Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'in lahu bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Allahumma iftah lana futuhal arifin, futuhal anbiya'i was-salihin. Allahumma amin. Tunaendelea au nashra'u fi darsina, ambayo ni darsa ya pili, na leo insha Allah tutaanza kuweka taaliq kwenye abiati zetu ambazo tunaanza na maudhui ya kwanza inasema at-tamassuku bil kitabi was sunnati. Na mimi sharhi ninayoitumia hapa kwa rai ya baadhi yenu ni sharhi ya Fauzani ya beti hizi, na ameweka maudhui ya kwanza ni at-tamassuku bil kitabi was sunna. Yaqulu hafidhahu Allah ta'ala: tamassak bihablillahi wattabi'il huda, shikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi'il huda, na ufate uongofu, wala taku bid'iyan la'allaka tuflihu, wala usiwe mzushi ili upate kufaulu. Katika kusherehesha beti hizi anasema Al-Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala: bada an-nadhim rahimahullahu ta'ala nudhmahu biqawlihi tamassak bihablillahi wattabi'il huda. Ameanza mtunzi Allah mrehemu beti zake hizi kwa kusema tamassak bihablillah, ayi tamassak ayuha almuslimu bihablillahi alladhi huwa alquran was-sunnah, shikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kamba ya Allah ambayo ni Qur'ani na Sunna. Amefanya hivyo akhdhan min qawlihi ta'ala, akiwa amechukua katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote kwa pamoja, wala tafarraqu, wala msitengane. Wa min qawlihi sallallahu alayhi wasallam, lakini vile vile ameichukua katika kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abi Najih Al-Irbad ibn Sariya radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, hakika atakayeishi umri mrefu katika nyinyi fasayara ikhtilafan kathira, kwa hakika ataona tofauti nyingi sana. Fa'alaikum bisunnati. Sasa wakati huo tofauti zinapokuwa ni nyingi, nyinyi shikamaneni na sunna yangu mimi, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin, na sunna ya makhalifa waongofu ambao ni maarufu ni wanne: Abu Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Almahdiyina min ba'di tamassaku biha, hizo sunna zangu na za hao makhulafa shikamaneni nazo vizuri. Wa'addu 'alaiha bin nawajidi, na mziume kwa meno ya magego. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia meno ya magego kwa sababu kuna muda Mtu akihitaji kuvuta kitu halafu akaona mikono haitoshi, anaweza kuamua kuweka kwenye meno yake akakishikilia vizuri kwa magego na akakivuta na kikavutika. Sasa anasema addu alaiha bin nawajidh, ni kinaya, anakusudia tushikamane nazo kiasi ambacho hatutaziachia. Kisha Mtume akasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, na ole wenu, achaneni, kaeni mbali na mambo ya kuzua. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwa sababu kila lililozuliwa ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na bid'a zote zipo katika upotevu. Na aliposema tamassak bihablillah, anamaanisha shikamana nayo kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'a. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihusia hilo la Waislam kushikamana na sunna zake au kushikamana na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema katika hadithi, inna Allaha yarda lakum thalathan, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi anaridhia mambo matatu. Katika hayo matatu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yuko nayo radhi ni nyinyi kushikamana na kamba yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kutengana. Na aslan Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza sisi na ametuharamishia kabisa Waislamu suala la kutengana na kutokuwa pamoja. Faqala Allahu ta'ala wala takunu kalladhina tafarraqu, nyinyi Waislamu, nyinyi waumini, msije mkawa kama wale waliofarikiana, wakhtalafu, na wakatofautiana, min ba'di ma jaahumul bayinat, wakati wanatofautiana tayari uongofu Allah subhanahu wa ta'ala amekwisha kuwateremshia. Wa ulaika lahum adhabun adhim, watu wanaotofautiana baada ya kuwa wamepata wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema watu hao wana adhabu kali. Kwa hiyo adhabu kali ndiyo matokeo ya sisi Waislamu kama tutaamua kutofautiana, na tutatofautiana au tutatofautishwa kama watakuwepo katika sisi ambao watashikamana na kitabu na sunna na wengine watakiacha. Kwa hiyo wale walioshikamana na kitabu na sunna hao wameokoka. Wale walioacha kitabu na sunna wakashika ya kwao, watu hao bila shaka watakuwa wameangamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun. Anaendelea An-Nadhim Ash-Sharih rahmatullahi ta'ala alayhi anasema in kullun, ikiwa lau kila mmoja, ahdatha lahu madhhaban, ataamua kujichagulia njia, wa manhajan, na mwenendo, yukhalifu bihi ghairahu, mwenendo ambao unakhalifiana na wengine, fahasalat fitanun adhima, jambo hilo litasababisha kutokea fitna kubwa sana, wa shururun kathira, na shari nyingi, la asima minha illa bil-i'tisami bikitabillah wa sunnati rasulillah. Matatizo na shari ambazo hatuwezi kuokoka nazo mpaka tushikamane sisi na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za nani? Za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hakuna kinachoweza kuwaunganisha watu Isipokuwa kushikamana na kitabu na sunna. Qala Allah, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin wa allafa baina qulubihim. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyekuunga mkono wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na waumini, wa allafa baina qulubihim, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeunganisha baina ya nyoyo zao. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an, na ewe Muhammad, lau ukiamua utoe mali zote, vitu vyote vya thamani vilivyoko duniani, ma allafta baina qulubihim, usingeweza au hautaweza kuunganisha nyoyo zao. Idhan fala yuallifu baina alqulubi kathratu alata, kinachofanya nyoyo ziwe pamoja sio kutoa sana, yani kumpa mtu sana pesa, kumhudumia sana mtu, hilo halimfanyi yeye akupende na nyoyo yake iungane na nyoyo yako. Hapana. Wala kathratul amwal, wala wewe kuwa una pesa nyingi sana halifanyi hilo watu wakupende na waungane na wewe katika rai yako. Bal hadhihi tuzidu alquluba nafratan wa tabaghuda, bali kinyume chake, kama mali itaingia sehemu inaweza ikazisababishia nyoyo uadui uliokuwa mkubwa sana. Anaendelea anasema, wattabi'il huda, ukishashikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wattabi'il huda, fata uongofu. Walhuda huwa alladhi bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, uongofu ni ule ambao ametumwa nao nani? Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemtuma mtume wake bilhuda. Kwa nini? Kwa uongofu, wa dinil haqi, na dini iliyokuwa ya kweli. Lakini vile vile tunasoma sisi katika surati al-Fatiha kila siku tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze, tunasema nini? Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika aya zingine katika kuzungumzia aliyowaneemesha anasemaje? Alladhina an'amta alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sasa alladhina an'ama Allahu alayhim humul ladhina jama'u baina al-ilmi an-nafi'i wal-'amali as-salih, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa neema na waliokusudiwa katika hiyo surati al-Fatiha ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala kwanza amewapa elimu, lakini pili akawaruzuku kuifanyia nini? Kuifanyia kazi. Kwa sababu kuwa na elimu ni jambo moja, kuifanyia kazi elimu ni jambo jingine. Walmaghdubu alaihim, wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewakasirikia, humul ladhina akhadhu alilma wa taraku alamal, ni wale ambao wamesoma wanajua, lakini wanachokijua hawakifanyi nini? Hawakifanyii kazi. Wadallun, waliopotea ni wale ambao wenyewe akhadhu al-amala wa taraku al-ilm, wanafanyia kazi, wanafanya ibada, lakini hizo ibada wanazozifanya wao hawafanya nini? Hawazijui. Kwa hiyo wattabi'il huda, kufuata uongofu. Uongofu uliokamilika ni mtu kwanza kuwa na ilmu, alafu pili kufanya nini? Kuifanyia kazi. Kwa sababu ukiwa na ilmu hauifanyii kazi, wewe ni minal maghdubi alaihim, lasta minal muhtadin. Ukiwa hauna elimu na unaifanyia kazi, fa anta minadh-dallin wa iyadhan billah. Anasema wattabi'il huda, na ufate nini? Uongofu. Wal huda Walhidayatu ala qismain, uongofu umegawanyika mara ngapi? Mara mbili. Kwanza, alhuda bimaana dilalati wal irshadi, kuna uongofu kwa maana ya kwamba kuelekezwa, fanya moja mbili tatu. Huo ni uongofu wa kwanza. Umeeleweka vizuri? Mtu anahitaji muongoze, umpe njia ya kumtoa hapa mpaka mjini. Unamwambia teremka na rami, shuka Buzuruga, kata kushoto, moja kwa moja unafika wapi? Umempa muongozo. Lakini hiyo ni hidayatul irshadi, muongozo wa maelekezo, afanye nini ili afikie lengo analofanya nini, analolikusudia. Hidaya ya pili, hiyo ndio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa amma thamudu, amma thamud fahadainahum, tuliwaongoza sisi tukawapa muongozo, fastahabbu al'ama ala alhuda, wakajua kabisa ili tufikie malengo lazima tufanye hivi, lakini wao wakapenda zaidi kupotea kuliko kufanya nini? Kuongoka. Kwa hiyo wakaanza kufanyia kazi yale ambayo wanajua kabisa kuwa haya yatawapoteza. Na uongofu huu anao kila mtu. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura inna hadainahu imma shakiran wa imma kafura. Kwa kila mtu anayeitwa mwanadamu muongozo wa namna hii yuko nao. Kigawanyo cha pili cha hidaya ni hidayatu tawfiqi lilamal, ni mtu kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafikishwa katika kuyafanya yaliyokuwa mazuri. Na hii sasa ndiyo ya watu maalum ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anamuongoza katika hilo anayefanya nini, anayemtaka. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam lamma hazina bimauti ammihi ala al-kufr, Mtume alipopata huzuni kwa ammi yake kufa katika ukafiri, na yeye alikuwa anatamani amuongoze amsilimishe. Naeleweka vizuri? Subhanahu wa ta'ala akamwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe hauwezi kumuongoza anayefanya nini, unayemtaka. Wewe kazi yako ni kufikisha tu. Ndio kwenye aya nyingine akamwambia wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Hizi aya mbili dhahiri yake mtu anaweza akaona zinapingana. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia innaka, mtume, Allah anamwambia mtume innaka la tahdi man ahbabta, wewe hauwezi kuongoza unayempenda. Katika aya nyingine anamwambiaje? Innaka la tahdi wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, na wewe unawaongoza watu katika njia iliyofanya nini? Hizi ni hidaya mbili tofauti. Hidaya aya ya kwanza innaka la tahdi man ahbabta ni hidayatu nini? At-tawfiq lil'amal, kumwafikisha mtu kufanya yaliyokuwa mazuri. Hadha biyadi llahi wahdahu la sharika lah, hii ipo mikononi mwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Amma hidayatul irshadi, hiyo yuko nayo Mtume sallallahu alayhi wasallama wal ulama, na wanachuoni wote wao wanawaongoza watu. Ndio Allah akamwambia Mtume wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Anaendelea anasema wala takubid'iyan, wala usije ukawa ni mzushi unayezua masala ya bid'a. Umeeleweka vizuri? Albid'a ni kitu kilichofanya nini? Kilichozuliwa. Anasema Sheikh Fauzan, hadha nahyun, anakataza. Walbid'iyu nisbatan ila albid'a, walbid'atu ma uhditha fi ad-din mimma laysa lahu aslun fi kitabillah au sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Bid'a ni chochote ambacho kimezuliwa katika dini ambacho hakina asili kwenye Qur'ani wala hakina asili kwenye nini? Kwenye Sunna, kwa sababu huu Uislamu umekwisha kukamilika tayari. Qala Allahu Ta'ala, Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Leo.